Utangulizi ni ule ule uliosoma katika sura min hati sahaba, na maneno ni yale yale. Anachobadilisha ni kusema matabina tu, lakini jambo ni lile lile lile, jambo lipo lile lile, jambo ni lile lile. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyokuwa tumekubaliana katika vipindi vilivyopita kwamba baada ya kusoma Suwaru min Hayati Sahaba tukapumzika kidogo kuingia kwenye mambo mengine. Sasa tunasoma Suwaru min Hayati Tabiina, namna ya maisha ya matabina, tabaka lililokuja baada ya masahaba. Na mwandishi ni yule yule Dr. Abdurrahman Rafat al-Basha, na maelezo yake kimsingi ni yale yale, isipokuwa kidogo tu anatofautisha kwenye utangulizi katika mambo yanayohusu matabina badala yanayohusu masahaba. Na hawa ni watu ambao wameishi baada ya masahaba kumalizika. Wamewaona masahaba lakini hawakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wameishi nao na wao waliendelea baada ya kumalizika masahaba wote. Wameishi kipindi fulani na masahaba na kipindi fulani wengine wameishi baada ya masahaba kumalizika, tabaka lao hawa. Kwa hivyo sahaba ni yule ambaye alikuwa Muislamu wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini matabina ni wale waliokuwa Waislamu wakati wa uhai wa masahaba, si uhai wa Mtume. Wa kwanza kabisa leo tunayekutana naye ni Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah ndio mtu wa kwanza tunayekutana naye katika mtiririko wa matabina aliyewekwa hapa. Wanaweza kuwa wengine wangestahili kuwa wa kwanza, lakini mwandishi kaamua kumweka huyu kuwa ni wa kwanza, na pengine anazo sababu zake. Kuna maneno hapa yanawekwa chini ya jina lake: ma raaitu ahadan yuridu al-ilma yuridu bil-ilmi wajha Allahi azza wa jalla ghaira haulai thalatha Ata wa Taus wa Mujahid. Maneno haya yamesemwa na mtu jina lake limewekwa chini kwenye mabano, Salamatu ibn Kuhail. Salama bin Kuhail anasema haya maneno, na bila shaka ni mtu ambaye kawakuta matabina, hakuwakuta masahaba. Kwa hivyo ni katika matabi tabina. Ana comment juu ya wale waliomtangulia. Anasema ma raaitu ahadan, sijamuona mtu yoyote, yuridu bil ilmi, anataka kwa elimu, wajha Allahi, ridhaa ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla mtukufu aliyetukuka, ghaira haulai thalatha, isipokuwa hao watu watatu. Hawa kwa ilmu walikuwa wanatafuta ridhaa za Mungu tu, hawatafuti kitu kingine. Ata wa Taus wa Mujahid, ambao wote ni katika matabina. Ata ni katika matabina na Taus ni katika matabina na Mujahid ni katika matabina. Na Taus ni mwanamume huyu. Sisi kwetu mara nyingi Tausi anakuwa mwanamke, eh? Yaani huyu ni mwanamume. Na nadhani huko mbele utazipata habari za Taus na Mujahid, eh? Maneno haya kama nilivyosema yamesemwa na Salamatu ibn Kuhail. Sasa tuanze na habari za Ata bin Abi Rabah. Anatuambia mwandishi, ha nahnu ulai, haya sisi hapa, fil ashri al-akhiri, tuko katika kumi la mwisho, min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa mfungo tatu, sanata mwaka 97 lilhijra, mwaka 97 hijria. Anaturudisha nyuma katika mwaka 97 hijria, miaka 97 tangu Mtume sallam kuhamia Madina, au miaka 87 tangu Mtume sallam kufariki dunia. Magalika miaka 10 pale. Kwa hivyo miaka 87 baada ya kufa Mtume na miaka 97 baada ya Mtume kuhamia Madina, ndio mwaka huo wa 97 nasema lilhijrati. Wa hadha albaytu alatiq, Na hili hapa jumba kongwe la Alkaaba yamuju, linafurika, bilwafidina, kwa wanaokuja, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, min kulli fajjin, kutoka katika kila kona, kila pembe. Anaizungumzia hija, ilikuwa ni mwaka wa 97 na katika msimu wa nini? Wa hija. Ndio anasema wa hadha albaytu alatiq, na hili jumba kongwe, yamuju, linafurika, bilwafidina, kwa wanaokuja, ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, min kulli fajjin, kutoka kila upande wa ulimwengu, mushatan, wanaotembea kwa miguu, wa rukbanan, na wanaopanda vyombo. Wako wanaotembea kwa miguu na wako waliopanda nini? Vyombo. Na zamani wako watu wakenda hija kwa miguu kutoka maeneo ya mbali sana tena, kama alivyoambiwa Nabii Ibrahim, waadhim fi nnas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watangazie watu hija, watakujia wanatembea kwa miguu, na wengine juu ya kila mnyama aliyekonda kutoka kila upande wa mbali sana. Siku hizi nadra sana kupatikana watu wanaokwenda hija kwa miguu, lakini zamani walikuwa wanapatikana. Mushata wanaotembea kwa miguu, wa rukbana, na waliopanda vyombo. Naona wengine wanatumbua macho kwa kweli kuanza kutafakari mtu anakwenda hija kwa miguu, eh?
Alafu aende Maka, aende kwenda Madina tena.
Kila kitu wanafanya. Wanachelewa tu katika baadhi ya mambo, wanakuta wenzao tayari wameshamaliza. Wengine wanaanza mapema Madina kama ni yao hivyo, alafu wanakuja zao Maka wakati wa hija, wakisha wanakwenda zao. Magumu yalikuwa lakini. Na mtu anakuja hapa akabadilika mpaka sura. Kazeeka siku si zake, unaweza kuwa usimjue tena kama yule aliyeondoka ndiye huyu au kaja mwingine. Walikuwa wanafanya. Washuyukhan, na wazee, washubana, na vijana, warijalan wa nisaa, na wanaume na wanawake, wamo wote wamefurika pale. Fihimul aswad wal abyadhu, wakiwemo weusi na weupe, yumo ndani yao mweusi na mweupe, wal arabi wal ajami, na mwarabu na asiyekuwa mwarabu, wasayidu wal masudu, na bwana na asiyekuwa bwana, yani mkubwa na mdogo kwa cheo na hadhi, wote wamo. Laqad qadimu, kwa hakika wamekuja, jamian, wote pamoja, ala maliki nasi, kwa mfalme wa watu Mwenyezi Mungu. Mukhbitina, wakinyenyekea, mulabbina, wakileta talbia zile, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Wanapaza sauti kwa kusema nayo. Rajina, wakitarajia, muamilina, wenye matumaini ya kwamba watasemehewa mambo yao, makosa yao, na watajaziwa thawabu zao. Wa hadha Suleiman, na huyu hapa tunamuona bwana Suleiman bin Abdul Malik ambaye wakati huu alikuwa khalifatul muslimina, ndo khalifa wa Islam katika dola ya Bani Umayya. Na yeye wa a'dhamu muluki al-ardhi, na wakati huo alikuwa ndo mkubwa wa wafalme dunia nzima, ana eneo kubwa zaidi la utawala kuliko mfalme yoyote duniani kwa wakati. Waarabuni wote walikuwa chini yake, nusu ya Asia yote kaikamata. Kwa hivyo alikuwa na eneo kubwa sana, ndio mtawala mkubwa duniani alikuwa wakati huo. Yatufu bil baiti al-atiqi, analizunguka lile jumba kongwe, hasira rasi, kichwa wazi, kama nilivyo mimi leo hapa. Mimi nimefanya maksudi ili somo hili lifahamike vizuri. Hasira rasi, kichwa. Maana ukifanya tawafu mwanamume hutakiwi kufunika kichwa, na ni rais na nini, kwa wakati ule wafalme wanavaa vilemba na hivi. Hasira rasi, kichwa wazi. Tena hafi alqadamaini, yeye kazidi, hana viatu miguu yote miwili, maana tawafu unafanya bila viatu. Na sasa alhamdulillah hilo sikuwa analihitaji kwa sababu msikitini sote tunavua viatu. Sisi si salafia, alhamdulillah. Hafi alqadamaini, tumefahamiana eh? Miguu iko wazi yote miwili. Laisa alaihi, hana yeye mwilini mwake, illa izarun wa ridaun, isipokuwa kikoi na rubega, yani vazi la chini lilofungwa kwenye kiuno na lile linalopitishwa kwenye bega moja, bega moja likakaa wazi, kama watu wengine wote wanapofanya umra au hija, na nguo zao ni nyeupe. Shanuhu, jambo lake, fidhalika, katika hilo, kashani baqiyati raayahu, kama lilivyo jambo la baki ya raia wake, min ikhwatihi, ambao ni ndugu zake, fillahi, katika Mwenyezi Mungu, yani Waislamu wenzao wote, yeye na raia wake wote, maana hao wanaofanya hija wote ni raia wake, na ndo mkubwa wao, lakini naye yuko sawa sawa na raia wake wote. Na hili ndio ambalo jambo linasemwa katika Uislamu kuwa ni kubwa mno, kuwa wanafika mahala mfalme, raia, raisi, maskini, tajiri, mkiingia kwenye hija nyenyote mnakwenda katika namna moja. Hakuna anayemzidi mwenzio kwa mavazi wala kwa heshima wala kwa vitu vyote vinakwenda namna moja, na masharti ya kuhiji yote yanakuwa namna moja.
Wakana min khalfihi, na ilikuwa nyuma yake waladahu, watoto wake wawili. Wahuma, na hao watoto wake wawili, ghulamani, ni vijana wawili. Katalati albadri, kama chomozo la mwezi mdande, mwezi kitangara, yani wameng'ara kabisa. Bahaan, kwa ung'avu, waruaan, na muonekano, warawaan, na muonekano, au kati ya dhumare ruaan, ruaan na muonekano. Wa kaakmami, na kama mafumbato au mafumbufumbu, alwardi, ya waridi, yani yale mawaridi ambayo bado hayajachanua, Nadharatan, kwa mng'aro, wa tiban, na kunukia. Yani akusudia alikuwa na watoto wawili, watoto wake wa kiume wazuri sana, wamependeza, wako pamoja naye, lakini ndo kati ya manjonjo mengi katika kusema. Wama in intaha, na mara tu alipomaliza min tawafi, kuzunguka kwake al-Kaaba mara saba, hata mala ala rajulin min khasiyatihi, mara akamsogelea mtu katika wapambe wake, yani wale mabodyguard walinzi na watu waliofuatana naye. Waqala, akamwambia aina sahibukum, huyo mtu wenu yuko wapi? Mlionambia nikamuone. Huyo mtu wenu yuko wapi? Yani huyo mtu mnayetaka nende nikakutana naye yuko wapi? Anauliza walinzi wale. Faqala, yule jamaa akasema, ambaye ndio bodyguard mkubwa wa mfalme au rais, innahu hunaka qaimun yusalli, yuko kule kasimama anasali. Washara, akadokeza, wakaashiria ila nahiyati algharbia, upande wa magharibi, min almasjid alharami, katika ule msikiti mtukufu wa Makka. Fatajaha alkhalifa, tubalu khalifa akaelekea, wa man waraahu, na walio nyuma yake, wa min waraihi, na nyuma yake, waladahu, watoto wake wawili, haithu ushira ilaihi, kule alikooneshwa kuwa huyo bwana yupo, akaenda yeye na wale wanawe. Wa hamma rijalul hashia, na wakakusudia wale watu wa upambe wale mabodyguard wanaofuatafuata, bi an yatba'u al-khalifata, wamfuate yule khalifa, liyafsahu lahu tariqa, wakamkunjulia njia. Pisheni, anakuja bwana mkubwa, pisheni. Unajua tena mkubwa akitaka kupita, vinatangulia kwanza ving'ora na nini, kutengeneza njia barabarani, na mle walitaka kufanya hayo pale Maka. Pisheni, watu wanaofanya tawafu na pisheni, bwana mkubwa anapita, wanatangulia kutaka kufanya jambo kama hilo. Wayadfa'u anhu adha zihami, na wamuondolee adha ya zahma au maudhi ya msongamano. Fathanahum, akawarudisha nyuma andhalika, na hilo akamwambia, hapa Maka tuko kwenye ibada hapa, hamna habari za rais kupembuliwa safu, pita machaje, maana hapa hatutaki jambo hili. Akawarudisha nyuma. Waqala, akasema hadha maqamun, hiki ni kituo, yastawi fihi almuluku wasuqa, wanakuwa sawa sawa wafalme na walala hoi. Asuka ni walala hoi, lakini limechukuliwa kama watu wanaofanya kazi sokoni, wauza nyanya, tungule, pilipili hivi, Lakini mradi walala hoi. Hapa hakuna cha rais, hakuna cha raia, wote wamekuja kwa ajili ya ibada ya hija, basi wamekuja kwa ajili ya tawafu, wafanye tawafu, sa'i, hakuna habari za kuchambua njia, bwana mkubwa apite, hamna cha bwana mkubwa. Bwana mkubwa ni Mungu tu hapa. Liacheni. Basi wala yafdhulu fihi ahadun ahadan, wala hamzidi mtu yeyote mwingine, illa bilqabuli wattaqwa, labda kwa kukubaliwa tu ibada zake na ucha Mungu ndio kinachozidi. Lakini ufalme, uraisi, utajiri, nini hapa vizingatiwi, msiyafanya. Warubba ash'atha aghbara, na huenda matimtimu mwenye vumbi, yani mtu ambaye nywele zake hajachana na nguo zake hata hajafua, Tunasema warubba ash'atha aghbara, na huenda matimtimu mwenye mavumbi, kadima ala Allah, amekuja kwa Mwenyezi Mungu, fataqabbalahu bima lam yataqabbal bihi almuluk, Mungu akampokea kwa namna ambayo hawapokei hata wafalme, akamkubalia jambo ambalo hata kwa wafalme lisikubaliwe. Kwa hivyo hapa msilete habari za vyeo, hapa sote tumekuja kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu matimtimu mwenye mavumbi anaweza kuwa bora akakubalika kuliko anayenukia falme na majoho yake na madubana. Thumma madha, kisha akenda nahwa rajuli, upande wa yule mtu. Fawajadahu, akamkuta mayazalu, bado anaendelea, dakhilan, yumo ndani, fi salati, ya sala yake. Yule jamaa bado anasali kule, alikuwa mbwa aende akamkuta mtu anasali. Ghariqan, amezama, fi rukui wa sujudi, katika kurukuu kwake na kusujudu kwake kwa utulivu kabisa. Wannasu julusun waraahu, na watu wamekaa nyuma yake, wa an yamini, na kulia kwake, wa an shimali, na kushoto kwake. Fajalasa, naye akakaa, haithu ntaha bil majlisu, palipoishia kile kikao. Nyuma hakulazimisha akakae mbele, pale alipofika akakaa pale pale, maana kuna watu kule mbele, hajawakiuka wala hajawaambia nipisheni, naye akakaa pale pale alipofika ule watu walipokuwa wamekaa.
Wa ajlasa ma'ahu, akawaweka kitako waladaihi, wale watoto wake wawili, akamwambia na nyie kaeni hapa. Watafika alfatayani, wakaanza vijana wawili alqurashiyani, wa Kiquraishi wale ambao ni makuraishi wale wote. Yataamalani dhalika rajula, wanamzingatia yule bwana, yani wanamwangalia, kwani nani huyu? Mbona baba ndo mfalme kakaa nyuma na sisi hapa eh? Anamsubiri huyu amalize kuswali, nani kwani huyu anatushughulisha? Zile akili zao wanamzingatia. Alladhi qasadahu amirul mu'minina, ambaye amekusudiwa kufuatwa na huyu kamanda wa Uislamu ambaye ni baba yao. Wajalasa, na baba yao akakaa maamati nasi, pamoja na wote watu, yantadhiru faraghahu min salati, anasubiri kumaliza yule jamaa kusali. Wale wanamzingatia, kwani nani huyu mpaka baba yetu kiongozi wa taifa lote ile anakaa anamsubiri yeye, tena kakaa nyuma, hataki walinzi, kuna nini? Wanazingatia. Fa idha huwa, mara wakamuona alipomaliza kutoa salamu, ni sheikhun, kwanza mzee, si kijana tena, lishazeeka kongwe tena, habashiyun, la kihabeshi, Muethiopia asili yake, wala si Mwarabu. Mufalfalu sha'ri, aswadu albasharati, mweusi wa ngozi, ngozi yake nyeusi. Mufalfalu sha'ri, mwenye kipilipili cha nywele, ya nywele zake ngumu kama pilipili. Tena aftasul anfi, babato wa pua, pua lake limebabata, hana pua refu ya Kiarabu. Idha jalasa, anapokaa kitako, baada huonekana kalghurabil aswadi, kama kunguru mweusi. Tena na huyu mwandishi kazidisha chumvi eh? Lakini lengo lake kuonesha kwamba kwa mandhari yake ungeweza kumuona si mtu wa maana, hasa kwa tabia za Waarabu walipokuwa wakati ule eh? Lakini anakusudia hakuwa na namna ya Kiarabu yoyote ile. Wala mantaha arrajulu min salati, alipomaliza yule bwana kusali, mala bishiqihi, akaelemea kwa upande wake, ala aljihati, katika ule upande, allati fihi alkhalifa, ambao yuko khalifa, fahayahu, akamsalimia, akamwamkia Suleiman bin Abdul Malik. Faradda atahiyata, akarudisha maamkizi, bimithli, kwa mfano wake. Yule bwana alipoona akamjua, akamwelemea hivyo, akamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, naye akamrudishia vile wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa huna aqbala alayhi alkhalifa, ndio tena yule khalifa akasogea akaja, wajaala yasalu, akaanza kumuuliza amma manasik alhaji, juu ya ibada za hija, mansaka mansaka, ni ibada juu ya ibada, hili linafanywa vipi, hili linatakiwa vipi, hili linatakiwa vipi. Wa huwa naye yafidhu bilijaba, anafurika kwa majibu, an kulli masala, katika kila masala anaulizwa anajibu, hana kitabu anatoa kichwani, kila analoulizwa anasema hili liko hivi, hili liko hivi, hadithi inasema hivi, aya inasema hivi, anajibu namna hii, kichwa kimejaa elimu. Wayufassilu alqawla fiha tafsilan, anapambamua kauli ndani yake moja moja. La yadau sabila lilmustazidi, haachi njia ya mtu mwenye kutaka ziada tena. Akisha kujibu huna nyongeza, anakumalizia kila kitu. Vingi vimejaa vitu kichwani. Wayusnidu kulla qawlin, na anaitegemeza kila kauli anayosema, yakulu anayosema, ila rasulillahi, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo anasema qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala. Ana mahadithi kichwani kama kamusi. Walamma intaha alkhalifatu min musaalati, khalifa alipomaliza kuulizana naye, jazahu khaira, alimwambia jazakallahu khaira, jazahu Allahu jazahu khaira, qala lahu jazakallahu, akaambia Mungu akulipe khaira. Waqala liwaladaihi, akamwambia watoto wake wawili, akamwambia kuma, simameni. Faqama, wakasimama. Wamadha thalathatu, wakatoka wote watatu, yeye na wanawe wawili, nahwa almas'a, kwenda sehemu ya kufanya sa'i, Safa na Marwa. Wa fima hum fi tariqihim, na walipokuwa katika njia yao, ila sa'i, kwenda kwenye sa'i, baina Safa wal Marwa, baina Safa na Marwa, samia alfatayani almunadina yunaduna, vijana wale wawili wakasikia wenye kutangaza wanatangaza, ya maashara almuslimin, enyi makundi ya Waislamu, la yufti nasa, asiwape fatwa watu, fi hadha almaqami, katika eneo hili, illa Ata ibn Abi Rabah, isipokuwa Ata bin Abi Rabah. Fa in lam yujad, asipopatikana, fa Abdullah ibn Abi Najih, aulizwe mtu mwingine anaitwa Abdullah ibn Abi Najih. Watu wawili tu. Faltafata ahadul ghulamaini, akageuka mmoja katika vijana wale wawili, la bihi, kumwelekea babake, waqala, akamwambia, kaifa ya'muru amilu amiri almu'minina an-nasa, vipi huyu mfanyakazi wako wa amiri almu'minina atawaamrisha watu Bi an la yastaftu ahadan, wasimtake fatwa mtu yoyote, ghaira Ata bin Abi Rabah wa sahibihi, isipokuwa Ata bin Abi Rabah na huyo mwenzake. Thumma jina nahnu, mbona sisi tumekuja, nastafti hadha rajula, tumekwenda kumuuliza tukataka fatwa yule mtu alladhi lam ya'bah lilkhalifati, ambaye hata hakumjali huyu khalifa, alishughulika na kusali tu yeye mpaka alipomaliza ndo akashughulika na khalifa. Tumekwenda kumfuata mtu yule, huko anatajwa mtu mwingine. Walidhani wao yule aliyefuatwa na babake sio Ata, walidhani Ata ni mtu mwingine, wanalaumu. Walam yuwaffihi haqqahu min at-ta'dhimi, wakati ule Ata hakumtimizia huyu baba yao haki yake ya kumtukuza, yani alitakiwa asimame yeye kwa sababu kaja mfalme na nini, mbona hakuyafanya yote? Faqala Suleimanu liwaladi, Suleiman akamwambia wanawe, hadha alladhi raaita, yule bwana uliyemuona, ya bunayya, wewe mwanangu, wa raaita dhullana, na ukaona udhalili wetu, baina dai, mbele yake tunamnyenyekea. Huwa mtu yule ndo Ata bin Abi Rabah sahibul futia, ndo bwana mwenye fatwa fil masjid haram, katika msikiti huu wa Maka, ndo yule tulomwendea, usifikiri ni mtu mwingine. Ile mtoto alidhani kwa vile alivyo yule na uhabeshi wake na weusi wake na pua pana lile, atakuwa hawezi kuwa yeye ndo shekhe anaitwa Ata bin Abi Rabah. Kwa hiyo fikra za kibaguzi nazo zilifanya kazi katika vichwa baadhi ya watu katika kipindi fulani cha historia, na wakati mwingine zinajirudia rudia katika hii dunia, lakini hapa ndo zinavunjwa hizo fikra. Wawarithu, na huyo ndo mrithi wa Abdullah bin Abbas fi hadha almansab alkabir, katika hichi cheo kikubwa. Macheo kile kilikuwa cha Abdullah bin Abbas. Alipokufa bin Abbas, Ata ni mmoja katika wanafunzi wake, ndo akapewa yeye ile nafasi. Hatari. Thumma ardafa yaqul, kisha kaongeza kusema, ya bania, enyi wanangu, taalamu alilma, jifunzeni elimu nyi. Falilmu yashrufu alwadia, elimu inamtukuza mtu duni. Mtu atakiwa aliokotwa kwenye debe la taka huko akalelewa, akisoma kama mwanachuoni, yote yale anasaulika, anapata ile heshima yake. Wa yunabbihu alkhamila, na inamzindua mzembe. Mtu atakiwa mzembe anazinduka kwa nini? Kwa elimu. Wa ya'lu al-ariqa, na inawanyanyua watumwa ala maratibil muluki, mpaka kufikia kwenye daraja za wafalme. Kasomeni elimu, elimu ndio kitu kikubwa. Lam yakun Suleiman ibn Abdul Malik mubalighan fima qalahu libnihi fi sha'ni al-ilmi, hakuwa huyu Suleiman bin Abdul Malik amekwenda mno au kaongeza chumvi au kafanya udamisi fima qala, huko aliyosema libnihi, kumwambia mwanawe, fi sha'ni al-ilmi, katika jambo la elimu. Hajakosea hata kidogo, kasema jambo la sasa, hajaenda mno, hajazidisha, hajatia chumvi, hajafanya udamisi. Faqad kana Ata ibn Abi Rabah fi sighari, kwani Ata ibn Abi Rabah katika utoto wake alikuwa abdan, mtumwa, mamlukan, mwenye kumilikiwa, limrati, na mwanamke mmoja, min ahli Makka, katika watu wa Makka alikuwa mtumwa huyu. Ghaira anna Allah jalla wa azza, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, akrama alghulama, alimpa heshima kijana huyu alhabashi wa Kihabeshi, bi an wadaa qadamai, kwa kuwa aliiweka miguu yake miwili, mundhu nuumati atfari, tangu kupata ugumu makucha yake, maanake tangu alipokuwa mkubwa, alipopata kule kukua, fi tariqi alilmi, katika njia ya elimu. Faqasama waqtahu aqsaman thalatha, akaugawa wakati wake nyakati ngapi? Tatu. Qismun ja'alahu li sayyidati, kigawanyo kimoja cha wakati alikifanya kwa ajili ya bibi yule aliyemmiliki, yule bibi anayemmiliki. Yakhdimu, anamhudumia, fihi, ndani ya wakati huo, ahsana ma takunu alkhidmatu, kadiri ya uzuri unaweza kuwa wa huduma anazotoa. Anamchotea maji, anamfulia nguo, anamchanjia kuni, anamwendea sokoni, anachomtuma anafanya. Wa yuaddi laha huquqa, anamtekeleza haki zake, alai, juu yake, akmala ma tuadda alhuququ, kwa ukamilifu wa haki zinavyotekelezwa. Wa qismun, na kigawanyo kingine cha wakati, ja'alahu li rabbi, aliufanya kwa ajili ya Mola wake. Yafrughu fihi liibadati, anakuwa faragha ndani ya muda huo kumwabudu Mwenyezi Mungu. Liibadatihi, kwangu imeandikwa liibadatihu, na kwenu imeandikwa tihu. Liibadatihi inatakiwa t iwe na kisra na he iwe na kisra. Liibadatihi sio tihu, eh? Kuna kosa la kiuandishi, ile he iwe na kisra na te iwe na kisra. Liibadatihi asfa ma takunu alibadatu, kwa usafi wa zinavyokuwa ibada, wa akhlasaha, na zilizotakasika zaidi, lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Wa qismun ja'alahu li talabil ilmi, na muda mwingine ameugawa kwa ajili ya kutafuta elimu. Haithu aqbala ala man baqiya, Pale alipoelekea waliobaki hayan kuwa hai min sahabati rasulillahi, katika masahaba wa Mtume sallam. Watafika, akaanza yanhalu, anachota min manahilihim, katika chemchemu zao, atharati, zilizojaa, asafiyati, zilizo safi. Anachota katika chemchemu zao zilizojaa zilizo safi, au chemchem tele safi. Kwa hivyo fa akhadha, akachukua elimu an Abi Huraira, kutoka Abi Huraira, wa Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar, wa Abdullah ibn Abbas ibn Abbas, wa Abdullah ibn Zubair wa ghairihim, na wasiokuwa hao, min ashabati alkiram, katika masahaba watukufu ridwanullahi alaihim, hatta mpaka mala imtala sadruhu ilman, kikajaa kifua chake elimu, wa fiqhan, na ufahamu, wa riwayatan, na mapokezi, an rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona walimu zake ni masahaba wakubwa wakubwa hao. Walamma ra'at sayyidatu almakkiyatu, na alipoona yule bibie wa Maka anayemmiliki, anna ghulamaha, kwamba mtumwa wake, kad baa nafsahu lillah, kaiuza nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umeona neno ghulam hapa maana yake mtumwa, kijana mdogo, na tumeshasema katika lugha ya Kiirani na lugha ya Kiurdu ghulam ni mtumwa. Umenifahamu eh? Kwa Kiarabu inakuja ghulam kwa maana ya mtumwa, lakini maana ya pili, maana ya kwanza ni kijana mdogo. Ndio maana Nabii Yusuf alipoonekana kwenye yale mahame au kile kisima, au wengine wanasema marambo, wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fa adla dalu au qala ya bushra hadha ghulam, akasema ghulam. Wengine wanasema manake huyu mtumwa tushapata wa kuuza kumpeleka Misri. Wakasema huyu kijana mdogo, kwani wao walikuwa na shida ya kijana mdogo, walikuwa na shida ya mtumwa wa kuuza. Kwa hivyo ghulam inakuja kwa maana mtumwa vile vile, lakini anakuwa mtoto mdogo. Yote yanakuja katika maana yake. Basi alipoona kwa mtumwa wake yule mdogo, kad baa nafsahu, kaiuza nafsi yake, wa waqafa hayatahu, na kuuweka wakfu uhai wake, ala talab ilmi, kwa ajili ya kutafuta elimu, takhallat an haqiha fi, akajiondoa kwenye haki yake ya utumwa, wa ataqat raqabatahu, akaipa uhuru shingo yake, taqarruban lillahi, kwa ajili ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu azza jalla, la'alla Allah, huenda Mwenyezi Mungu yamfa'u bihi, atanufaisha kwa sababu yake alislam walmuslimina, Waislamu na Waislamu wengine wote. Kwa hivyo ile bidii yake ndio ilomfanya yule bibi anayemiliki aone bora ni mwache huru akawe mwana wa chuoni kuliko kubaki kuwa mtumwa. Wa mundhu dhalika alyaumi, na tangu siku ile, ittakhadha Ata bin Abi Rabah albayt alharama, akaufanya Ata bin Abi Rabah msikiti mtukufu wa Makka maqaman lahu, ndio makazi yake. Yeye akawa mtu wa msikitini, yeye na msikiti kama samaki na maji, ukimtoa hana pumzi, ni msikitini, msikiti na yeye, yeye na msikiti. Fajalahu darahu, akaufanya msikiti ule wa Makka kuwa ndio nyumba yake, allati yau ilaiha, anaokimbilia usiku lazima ume msikitini. Wa madrasatahu, na akakifanya ndio chuo chake, allati yataalamu fiha, anajifunza humo humo msikitini. Wa musallahu, na ndio msala wake, alladhi yatakarabu fihi, ambao anajisogeza ndani yake, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, bitaqwa, kwa ucha Mungu, wa taa na kutii sheria. Hatta qala almuarrikhuna, mpaka wakafikia kusema wanahistoria, kana almasjidu, ulikuwa msikiti, firasha, ndio tandiko, Ata bin Abi Rabah, nahwan, kwa kiasi, min 20 ama, cha miaka 20. Jamaa huyu anaishi msikitini, tena msikiti wa Maka. Enzi hizo watu walikuwa wanalala mle ndani, yeye analala ndani ya Kaaba, ndani ya msikiti wa Maka kwa miaka 20. Tutampata huyu sasa? Sala za usiku anasali, alfajiri na mkuta umo wa dhuhuri, alasiri, magharibi, lishai, Ijumaa, Idi, Ramadhani, Shaabani, Shawwali, miaka 20. Ndio maana kwambieni kuna baadhi ya matabina ukisoma historia zao, ukilinganisha hata na baadhi ya masahaba, unaweza kuona kama huyu tabina atamzidi sahaba. Sasa kuna masahaba kama Khalid ibn al-Walid, Amr ibn al-As, waliokuwa makafiri wakapiga vita Uislamu, halafu wakaja wakasilimu mwishoni, wakamaliza umri wao katika Uislamu. Unaweza kufananisha na Ata bin Abi Rabah kwa haya aliyofanya? Kazi ngumu, lakini tumwachie Mungu tu, tusiseme nani kapanda, nani kashuka, nani king'ang'anizi. Hayo tuachie wasanii kwenye masahaba, tuiache kama yalivyo. Tumefahamiana eh? Lakini Ata naye si mchezo. Mimi kila nikitizama hii habari yake, twendeni mbele tutaona nini kitajitokeza. Waqad balagha tabi'i al-jalilu, na alifikia huyu tabi'i mtukufu Ata ibn Abi Rabah manzilatan, cheo fil ilmi, katika elimu, faqat kulla taqdirin, kilizidi kila makadirio, kila anajaribu kupima hajui ampe cheo gani. Tunasema tu shekhe mwanachuoni, basi kiwango chake nini, hakuna mtu anaweza kukikadiria. Atatoa mifano.
Wasama, na akapanda ila martabatin, katika daraja lam yanalha, hawakuipata daraja hiyo ila nafarun qalilu min muasirihi, isipokuwa kikundi kidogo tu katika zama zake, labda wameifikia daraja hiyo au wameisogelea. Na ni mtu mweusi kama lami, lakini alimpenda Mungu na akapenda Uislamu, akawazidi hao wanaong'ara wakaonekana hivi au vile. Wacha Mungu ni kitu kingine kabisa, eh? Faqad ruya, imepokewa an Abdullah ibn Umar, kwamba Abdullah ibn Umar sahaba radhiallahu anhu, wa an abihi, Mungu amwiradhi yeye na babake Umar, amma Makkata mu'tamiran, alikusudia Maka kwenda kufanya umra, kwa sababu ya Ata yuko Maka, ya Abdullah ibn Umar mara nyingi alikaa Madina, akaikusudia Maka kwenda kufanya umra. Fa aqbala an-nasu alayhi, wakamjia watu, yasaluna, wanamuuliza, wayastaftuna, na kumtaka fatwa. Umekuja kutoka Madina we sahaba Abdullah bin Umar, hili linasemaje katika dini, hili hivi, tupe fatwa. Faqala, akasema, inni la ajabu lakum, mimi nashangaa na nyinyi, ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, atajmauna li almasaila, mnanikusanyia mimi masala, litasaluni, ili mniulize, anha, kuhusu masala hayo, wafikum, na ndani yenu yumo Ata bin Abi Rabah. Hajatosha huyu kukujibuni maswali, kwa nini mnanifuata mimi? Kwa hivyo Abdullah bin Umar pamoja kwamba yeye ni sahaba, alikiri pia kwa Ata bin Abi Rabah, pamoja kwamba si katika masahaba, ni katika matabina, lakini alikuwa na uwezo wa kujibu maswali ambayo ilikuwa si lazima aulizwe yeye kama sahaba. Akasema hayo. Waqad wasala Ata bin Abi Rabah ila ma wasala ilayhi, na hakika alifika Ata bin Abi Rabah pale alipofika, min daraja, katika daraja, fi dini, kwenye dini, wala ilmi, na elimu, bi khaslataini ithnaini, kwa mambo mawili haya atayasema, ndio alomfikisha katika daraja hiyo. Ulahuma, la kwanza lake, annahu ahkama sultanahu ala nafsi, alidhibiti utawala wake juu ya nafsi yake, akawa nafsi yake hairuhusu tu kufanya kila inachotaka, anaicontrol ile nafsi yake, anaidhibiti. Falam yada laha sabilan, hajaiachia njia nafsi yake, litartaa fi ma la yanfa'u, ikajilishe katika mambo yasiokuwa na manufaa, au ikajichunge katika mambo yasiokuwa na manufaa, kujitumbukiza nafsi yake katika mambo yasiokuwa na manufaa. Alikuwa mambo ya upuuzi hayapi nafasi, yeye yuko serious maisha yote. Wathaniyatuma, na jambo lake la pili, anau ahkama sultanahu, alidhibiti mamlaka yake ala wakati, juu wakati wake, hakuuacha utumike ovyo. Falam yahdiru, hajaupoteza fi fudhuli kalami wal amali, katika maneno yasiokuwa na faida na vitendo visivyokuwa na faida, hakupoteza muda yeye kwa mambo yote ya kipuuzi. Hadatha Muhammad ibn Sukha, amehadithia bwana Muhammad bin Sukha au Muhammad Mlalahoi, kahadithia jamaatan min zuwarihi, kundi la watu waliomtembelea. Qala, akasema, ala usmi'ukum hadithan, nisikusikilizisheni mazungumzo, la'allahu yanfa'ukum kama nafa'ani, huenda akakupeni manufaa kama alivyonipa mimi manufaa. Qalu bala, wakasema hapana, tunayataka hayo. Qala, akasema, nasahani, alinipa nasaha Ata ibn Abi Rabah dhata yawmin, siku moja. Faqala, akasema, ya ibna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu. Mara nyingi mtu ukikaribia kuwa una makamu ya kumzaa, walikuwa wanatumia utaratibu mtoto wa ndugu yangu. Kamwambia, inna dina, hakika dini, innal ladhina, hakika wale ambao, min qablina, waliokuwa kabla yetu, kanu yakrahuna fudhula alkalami, walikuwa wanachukia nyongeza ya maneno au maneno yasiokuwa na faida, hawataki porojo wao, porojo la maneno hataki. Faqultu, nikamwambia, wama fudhulu kalami, hilo porojo la maneno au nyongeza maneno inda mkwao ni kitu gani? Faqala, akasema, kanu yauduna kulla kalamin fudulan, walikuwa wanahesabu kila maneno kuwa ni porojo, maada, isipokuwa kitabu Allahi azza wa jalla, kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu, an yuqraa wa yufhama, kisomwe na kifahamishwe, wa haditha Rasulillahi, na hadithi za Mtume salam, an yurwa, zipokewe, udra, na zichambuliwe, au amran bima'rufin wa nahyan an munkarin, au kuamrisha jema na kukataza ovu, au ilman yutaqarrabu bihi ila Allah ta'ala, au elimu ambayo mtu atajisogeza nayo kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, au antatakallama bihajatika, au zungumzie mahitaji yako, wa maishatika, na maisha yako, allati la budda laka minha, ambayo huna budi nayo. Hayo ndio mambo ya msingi walioyashika waliotangulia. Thumma haddaka ila wajhi, kisha akakodoa macho kwenye uso wangu, yani akanikazia macho, akanitizama kwa kukaza nini macho kwenye uso wangu. Waqala, akasema, atunkiruna, je, mnapinga kauli ya Mwenyezi Mungu anasema inna alaikum lahafidhina kiraman katibina, hakika nyinyi mnao wenye kuhifadhi waheshimiwa waandishi. Kwa hivyo kila unaolisema wewe Na kile unalotenda linaandikwa. Wa anna ma'a kulli minkum malakain, na kwamba kila mmoja kati yenu ana malaika wawili, anil yamini wa anil shimali qa'id, kwa kulia na kushoto amesimama kidete, yani amesimama imara. Ma yalfidhu min qawlin, haponyokwi mtu na kauli, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake kuna raqibu na atid, mwangalizi aliyeandaliwa anaandika kauli hiyo. Na hizo ni aya za Qur'an. Thumma qala, kisha akasema, ama yastahi ahaduna, haoni haya mmoja wetu, lau nushirat alayhi sahifatu, kama angefunguliwa faili lake, allati amlaaha, alokuwa akalijaza sadra nahari, mkutwa mchana wake, fawajada akthara ma fiha, akakuta mengi yaliyomo, laisa min amri dinihi wala amri duniyahu, si katika mambo ya dini yake wala si katika jambo la dunia yake, kafanya tuporojo. Haoni haya mtu kuja kufunguliwa faili lake akaambiwa wewe tangu asubuhi mpaka jioni ukufanya jambo lolote la maana, si la dini wala la dunia, ulikuwa umo tu unapiga makelele. Aibu siku ya Kiyama. Walaqad nafa Allahu azza wa jalla bi ilmi Ata, na Mwenyezi Mungu mtukufu ameinufaisha kwa elimu ya Ata bin Abi Rabah tawaifa kathira, makundi mengi, minan nasi, ya watu, minhum, miongoni mwao ahlul ilmi almutakhassisuna, watu wa elimu waliobobea kabisa, wamejifunza kwake watu wa elimu waliobobea. Takhasus ni kubobea, wamekuwa wataalamu. Wa minhum arbabu sinaati almuhtarifuna, wakiwemo watu wa kazi, watu wa vibarua, watu wa kazi wenye kufanya vibarua pia akawasaidia, kwa sababu naye kafundisha mpaka kazi za mikono. Wa minhum ghairu dhalika, na wasiokuwa hao kawasaidia. Hadatha al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man, amesimulia Imam Abu Hanifa naye ni Nu'man. Kwa hivyo Nu'man huyu Nu'man bin Mundhir, kuna Nu'man bin Bashir na kuna Nu'man bin huyu ni Nu'man bin Thabit, Nu'man bin Thabit Abu Hanifa. Namba moja chini anasema kamsema namba ngapi chini kai? Abu Hanifa an-Nu'man, hajasema Nu'man bin Nani, lakini nakumbuka bin Thabit. Atakwambia umtizame tena katika kitabu hichi hichi ukurasa wa 483 mpaka 493 kamueleza huko ndani. Kwa hivyo utamuona Abu Hanifa kaeleza mwenyewe, qala, kasema akhtatu fi khamsata abwabin, nimekosea katika milango mitano min manasiki, katika ibada za hija bimaka, pale Maka. Fa'allamaniha hajamun, akanifundisha kinyozi. Zamani hajamu ni mtu anayetoa damu mbovu, anayepiga chuku, anayeumika. Lakini ilikuwa zamani anayenyoa nywele ndio huyo anayekutoa damu mbovu. Kwa hivyo wakati mwingine inaitwa halak, wakati mwingine inaitwa hajam, mtoa damu mbovu, kinyozi, yote anayofanya. Hebu twende tutaona. Wadhalika anni aratu an ahlika, kwa sababu mimi nilitaka kunyoa nywele, li akhruja min al-ihram, ili nitoke katika mambo ya ihram nilipokwenda kufanya ibada. Fa ataitu halaqan, nikamjia kinyozi. Halaq ni kinyozi, ndio yule kamuita hajam. Wa qultu, nikasema bikam tahliqu li ra'si, utaninyoa kichwa changu shilingi ngapi hichi? Ndio nishamaliza zile ibada, nataka kufanyaje? Kunyoa. Faqala hadaka Allah, akasema Mungu akuongoze wewe. Annusuku la yusharatu fihi, ibada za hija hazipatanwi. Hii ni sehemu ya ibada ya hija. Kunyoa ni sehemu ya ibada ya nini? Ya hija. Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, hakupatanwi katika mambo ya ibada za hija. Ijlis wa ati ma tayassara laka, ka toa kilichokuwa chepesi kwako, wacha nikunyoe, wewe utanipa chochote utakachonipa. Hilo la kwanza. Fakhajiltu, nikaona haya, anasema kwa sababu mimi huko kwetu tunakotoka Iraki naitwa shekhe, Irani kote huko naitwa shekhe, alafu huku unakuja kukosea jambo, ananifahamisha kinyozi. Swaibu hiyo Nikaona haya, wajalastu, nikakaa kitako. Ghaira anni jalastu munharifan anil qibla, isipokuwa mimi nilipokaa tena nikawa nimekaa nimekipa mgongo, nimekigeuka kibla, badala ya kuelekea kibla nimeelekea kwengine. Fa auma ilayya, akaashiria kwangu ule kinyozi, biani istaqbil alqibla, elekea kibla hivi, kaka hivi. Fafaltu, nikafanya. Wasdatu khajalan, nikazidi kuona haya, kwa mimi huku kwetu natoka shekhe mkubwa, kumbe sijui kama sunna ya kunyolewa baada ya umra au baada ya hija ni kwamba uwe umeelekea kibla na usipatane bei. Ala khajali, zaidi ya ile haya nilokuwa na mwanzo ikaongezeka mara ya pili. Kama mwanzo nilipwesa macho, sasa nikayafumba sako kuna haya. Thumma ataitu rasi, kisha nikampa kichwa changu anyoe, lakini min aljanib alaysar, kwa upande wa kushoto, nikaanza huko liyahliqahu, akinyoe. Faqala adir shiqaka alayman, geuka lete upande wako wa kulia, ndio inavyotakiwa. He, fa adartu, nikakizungusha kichwa changu nikapo upande wa kulia, nikaanza kuona toba ya Rabbi, Mimi sijui chochote na kule ndo naitwa imamu eh? Huko nimekuja mwanafunzi wa darasa la kwanza. Wajala akaanza yahliqu rasi, ananyoa kichwa changu. Wa ana sakit, na mimi kimya, andhuru lina mtizama. Wa ajabu minhu, wa ujabu minhu, na nashangazwa naye huyu kinyozi ana elimu kiasi hichi cha mambo ya hija, au shekhe huyu kakaa hapa ananyoa watu. Faqala li, akanambia mali araka sakitan, mbona nakuona umenyamaza? Kabir, lete takbira. Wewe ni haji, useme labbaik allahumma labbaika labbaika Allahu akbar. Mbona umenyamaza kimya wewe vipi? Hujui mambo haya? Da. Faja'altu ukabbiru, nikaanza kupiga takbira hata qumtu liyadhaba, mpaka nikasimama ili niondoke. Faqala, akanambia aina turidu, unakwenda wapi? Baada ya kusha kuninyoa. Faqultu uridu an amdhi ila rahli, nataka kwenda kwenye virago vyangu, kwenye mizigo yangu nilikoweka huko, nilikofikia. Faqala salli rak'atayn, akaambia wewe sali raka mbili kwanza, thumma mdhi ila haythu tashau, kisha nenda unakotaka. Umesahau sunna kubwa hii ya kusali raka mbili baada ya kunyolewa. Abu Hanifa akajiona kaanzishwa nasari wale sio darasa la kwanza. Fa sallaitu rak'atayn, nikasali raka ngapi? Mbili. Wa qultu fi nafsi, hafu nikasema ndani nafsi yangu mimi mwenyewe, ma yanbaghi an yaqa mithlu hadha min hajjami, haiwezekani kutokea jambo kaili kwa mtu kinyozi au mtu mtoa damu mbovu, illa idha kana dha ilmi, isipokuwa atakuwa huyu ni mwenye elimu, mwanachuoni. Kinyozi gani anajua mambo kama haya? Haiwezekani. Faqultu lahu, nikamwambia min aina laka ma amartani bihi min almanasik, umeyapata wapi haya ulioniamrisha we katika mambo ya ibada za hija? Faqala lillahi anta, akasema e Mungu we bwana we, laqad raitu Ata ibn Abi Rabah yaf'aluhu, nilimuona Ata ibn Abi Rabah akiyafanya haya, mimi ndo kinyozi wake. Fa akhadtu, nikajifunza kwake, wa wajatu ilayhi nasa, na ndo sasa nawaongoza watu, kanifundisha huyu jamaa kwa vitendo bila kushika chaki wala ubao. Kwa yule kwa kinyozi. Lakini yule Ata ilikuwa kila akifanya ibada zake za hija anakwenda kunyoa kwa yule jamaa. Sasa anamuelekeza vile natakiwa hivi, natakiwa hivi, natakiwa hivi. Kwa mwisho kazoea yule kinyozi, imekuwa sasa yeye ndo anawaongoza wanaokuja pale. Kawa mwanafunzi wake kwa vitendo tu. Nimekwambieni watu wema kwa vitendo vyao walikuwa walimu. Leo kwa maneno yetu sisi tunashindwa kuwa walimu. Tumefahamiana? Wao wakitenda tu vitendo tayari kishafundisha mtu. Walikuwa kigezo kikubwa katika huu ulimwengu. Sisi tuna mashaka ya kugombana wenyewe kwa wenyewe na kuoneana choyo na ghasia za kila aina. Mungu atutoe hapa inshallah. Haya, pande hilo limekwisha. Walaqad aqbalat ad-dunya ala Ata, kama kawaida, na dunia ilimuelekea Ata bin Abi Rabah. Sikishakuwa shekhe mkubwa, mwanachuoni mkubwa, mambo yanakuja tu, pesa zinakuja, wanawake wazuri wanakuja, viongozi wanajileta, Fa a'rada anha, akaipuuza shadda liradhi, mno kuipuuza. Hii ndo hatuliwezi. Gumu kwa kweli. Unaweza kuipuuza kwa kiasi, lakini yeye mno kaipuuza. Mimi nitaipuuza lakini si sana kama alivyofanya yeye. Wa abaha, akaigomea a'dhama al-ibai, mno kuigomea, haitaki. Wa asha umruhu kullu, akaishi umri wake wote. Yalbasu khamisan, anavaa kanzu, la yazidu thamanuhu ala khamsati dirahim, thamani yake haizidi dirhamu 5. Useme labda kwa dunia yetu sisi ya leo na hesabu yetu ni nguo thamani yake haizidi shilingi 5,000. Ndio hiyo hiyo anavaa. Hana ile mambo ya 50,000, 30,000, laki, 40,000. Hatari. Mtumba huo bila shaka yote. Walaqad da'ahu al-khulafa'u, na walimwalika makhalifa watawala, ila musabahabatihim, kusubiana nao, falam yujib da'watahum, hakuitikia wito wao. Njoo huku kana sisi, kakataa. Likhashiyati, kwa kuogopa kwake, ala dini, juu ya dini yake, min duniahum, kutokana na dunia yao isiye kumharibia dini yake. Lakini maa dhalika, lakini yeye pamoja na hayo, kana yafidu alaihim, alikuwa anawaendea, idha wajada fi dhalika faidata almuslimina, akiona katika kuwaendea viongozi kuna faida kwa Uislamu, anakwenda kuambia kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, hili rekebisheni, hili rekebisheni. Hanuni. Sasa sisi leo tuna watu wanaosusia tu na tuna watu wanaojipendekeza tu, namna zetu mbili tu sisi. Ukimkuta na viongozi amegeuka mkoba, handbag ya kiongozi, naye yumo pamoja, akabebwa anakwenda. Na ukimkuta hayupo, kazi yake kutumia member kushambulia tu, alikuwa zuri likiwa baya, yeye anasukuma tu. Huyu alikuwa hajipendekezi, lakini likitokea jambo la kwenda kuambia anawafuata, jamani kuna hili na hili, hili jamani la kera watu, Hili silo, hili hivi, hili hivi, halafu anarudi. Tumefahamiana? Msimamo wake ulikuwa zaidi ni wa wastani. Ata bin Abi Rabah hana chuki binafsi wala hana tamaa, yeye yupo kwa ajili ya Allah. Tutamuona kwa mifano yake. Min dhalika, katika hayo, au khairan lilmuslimin, au akikuta khairi kwa ajili ya Uislamu. Min dhalika, katika hayo, ma hadatha bihi, alichosimulia bwana mmoja aitwa Uthman bin Ata al-Khurasani. Qala, akasema ye Uthman bin Ata, inawezekana ni mwanawe huyu, kasema intalaqtu ma abi, unaona niliondoka na baba yangu, nuridu Hisham ibn Abd al-Malik, tunataka kwenda kumkuta Hisham bin Abd al-Malik. Falamma ghadauna qariban, tulikuwa karibu min Dimashqi, katika karibu na mji wa Damascus ambako ndio makao makuu ya huyu Hisham bin Abd al-Malik, Syria hiyo. Idha nahnu bi shaykhin, mara tukamkuta sisi mzee, ala himarin aswad, juu ya punda mweusi, alayhi khamisun safiqun, akiwa na nguo duni, wa jubbatun balia, na joho limechakaa chakaa, wa qalansu, na kofia laziqatun birasihi, imegandana na kichwa chake, ina manyamnyamu ishamganda kichwani, warikabahu, na vipandio vyake, min khashabin, vya mbao. Maana yule punda kuna sehemu ya kukanyaga hivi ya kupanda, basi katengeneza kama ngazi ina kamba na vibao, anakanyaga akitaka kupanda yule punda. Warikabahu Fadhahiktu minhu, nikamcheka. Wa qultu li abi, nikamwambia babangu, man hadha, nani huyu? Faqala uskut, kwamba nyamaza. Hadha sayyidu fuqaha al-Hijazi, huyu ndio bwana wa wana mafiki, wanafiki wote, wana sheria ya Kiislamu wote wa Saudi Arabia, Ata bin Abi Rabah, acha kumdharau. Falamma qaruba minna, aliposogea kwetu, nazala abi, alishuka babangu, ambaghlati, kwenye nyumbu wake aliompanda. Wanazala huwa, na yule bwana akashuka anhimari, kwenye punda wake. Faatana ka kwanza wakakumbatiana, watasaala, wakaulizana hali. Thumma ada, kisha wakarudi, farakiba, kila mmoja akapanda mnyama wake. Wantalaka, akatomoka, hatta waqafa ala babi qasri, mpaka wakafika katika mlango wa kasri, ikulu ya Hisham bin Abdul Malik hapo Damascus, Syria. Fama in istaqarra bihim aljulusu, basi mara tu kilipotuama kwao kikao, walipokaa kitako vizuri, hata udhina lahuma, mpaka wakaruhusiwa kuingia ndani. Falamma kharaja abi, alipotoka babangu, qultu lahu, nikamwambia hadithni bima kana minkuma, ni hadithi aliyotokana na nyewe watu wawili. Faqala, akasema lamma alima Hisham, alipojua Hisham yule mtawala, anna Ata ibn Abi Rabah bilbabi, kwamba Ata ibn Abi Rabah yuko mlangoni, badara, alifanya haraka, faadhina lahu, akamruhusu. Wa wallahi, naapa kwa Mungu, ma dakhaltu illa bisababi, mimi nisiingie ikulu kama si kwa sababu ya Ata kukubalika. Mimi nilikuwa sijulikani, anajulikana Ata, kwa hivyo nikaruhusiwa kuingia. Falamma raahu Hisham, alipomwona Hisham, qala, akasema marhaban marhaban, ha huna ha huna, karibu karibu, kaa hapa kaa hapa. Wala zala yaqulu lahu, akaendelea kumwambia hivyo, hata ajlasahu ma'a sariri, mpaka akamweka penye kiti chake kile kikubwa, kochi kubwa. Sariri hapa ni kochi, lile kochi analokaa yule bwana mkubwa, akaambia tukae sote hapa. Wamassa birukbataihi rukbataihi, mpaka ikawa magoti yao mawili yanagusana, ya huyu na huyu, wanabanana hapo hapo kwenye kochi la bwana mkubwa. Wakana fil majlisi, na katika kikao kile palikuwepo ashrafu nasi, watu watukufu wengi tu. Wakanu yatahadathuna, na mwanzo walikuwa wakizungumza. Fasakatu, walipoingia wakanyamaza. Thumma aqbala alayhi Hisham, kisha Hisham akamwelekea, wakala, akamwambia ma hajatuka ya Aba Muhammad, mahitaji yako nini wewe Aba Muhammad Ata bin Abi Rabah, umekuja hapa unahitaji nini? Kaingia kwa mkubwa, kenda na yeye ni mcha Mungu kabisa. Sasa sikiliza kilichompeleka. Anaulizwa kilichokuleta hapa nini, unahitaji nini? Akasema qala ya amira almu'minina, kasema wewe kamanda wa Uislamu, ahlul haramaini, kwanza watu wa miji mitukufu miwili wa Maka na Madina, ahlullahi, hawa ni watu wa Mungu, wajiranu rasulihi, na majirani wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tukasimu alaihim arzaqahum wa utiyatihim, wagawie ruzuku zao na uwape posho zao. Kuna malalamiko kuwa hupeleki ruzuku na posho katika miji ya Maka na Madina kwa watu wanaostahili kupewa ruzuku na posho, wanaoendesha ibada, wanaofundisha madarsa, wanaoendesha misikiti, umewaacha wanahangaika na maisha, hupeleki posho na riziki zao. Na wewe ndo mkubwa, umekusanya mamali tu. Kwa hivyo hilo la kwanza nakufikishia. Unaona kaingia kwa mkubwa, lakini anasema nini? Hendi kujipigia debe yeye apewe nafasi. Faqala naam, akasema ndio nitafanya. Ya ghulam, akamwambia ewe kijana we, au huyo mtumwa wake au mtumishi, uktub li ahli makkah wal madina, andika kwa watu wa Maka Madina, bi atayahum wa arzaqahum, posho zao na ruzuku zao, lisanatin, za mwaka mzima wapewe kabisa.
Kama ni posho wapewe za mwaka mzima. Thumma qala, kisha akasema tena Hisham, hal min hajatin ghairiha, kuna mahitaji mengine ya Aba Muhammad, e Baba Muhammad Ata. Inaonekana alikuwa na mtoto wake anaitwa Muhammad, kwa hivyo anaitwa Aba Muhammad. Faqala, akasema naam ya amira almu'minin, ndio wewe kamanda wa Islam. Ahlul Hijazi, watu wa Saudi Arabia, wa ahlu Najdi, na watu wa Najdi, aslul arab, asili za Waarabu, wa qadatul Islam, na viongozi wa Islam, tarudu fihim fudhula sadaqatim, warudishie salio la zaka zao. Usichukue, chukua kile kiwango ulichokuwa umepanga cha zaka, lakini kilichozidi kirudi tena kwao. Unachukua mpaka kile kidogo, unakwangua zote, wanakuwa hawana kitu, wana malalamiko hawa. Yani kama tuseme vile kiongozi wa nchi, alafu bandari ya Mkokotoni, bandari ya Nungwi, si bandari ya Mkoani, zile fedha zote zinahamishwa zinakuja makao makuu, kule hakibaki kitu. Wasema usifanye hivyo, wabakishie kidogo wale, na wao wanataka kuendesha mambo yao, usichukue kila kitu. Anamwambia, wanalalamika, hatari. Faqala naam, akasema ndio. Ya ghulam uktub, ewe kijana andika, bi anturadda, zirudishwe, fihim, ndani yao, fudhulu sadaqati, salio la zaka zao. Akamuuliza hal min hajatin ghairi dhalika, kuna mahitaji mengine sio kwa ya Aba Muhammad? Qala naam, akamwambia ndio amira almu'minin. Ahlu thughuri, watu wanaoishi mipakani, yaqifuna fi wujuhi aduwikum, wanasimama katika nyuso za maadui wenu, wanalinda mipaka. Wa yaktuluna man rama almuslimina, na wanapambana na aliyokusudia Waislamu bishari, kwa shari. Tujri alaihim arzaqan tudiru alaihim, utawapitishia ruzuku na zitakazotiririka kwao zende kwa wakati. Wamekaa wanalinda mipaka, mishahara haiendi kwa muda mrefu. Wale askari majeshi walioko mipakani, kulikuwa kuna malalamiko, hawapelekewi mishahara yao kwa muda mrefu, ipelekwe kwa wakati, kwa sababu wanalinda maadui. Fa ayyuhum fa innahum in halaku dhaat thughur, kwa sababu wao wakiangamia wakifa na mipaka itapotea, maadui yatashambuliwa wanapotaka. Faqala na'am, akasema he wallah, ya ghulamu uktub bihamli arzaqihim ilayhim, andika ruzuku zao watapelekewa. Hal min hajatin ghairiha ya Aba Muhammad, je, kuna mahitaji mengine sio kwa Aba Muhammad? Qala na'am, kaambia yapo. Ya amira almu'minin, ahlu dhimmatikum, watu wa dhamana yenu wasiokuwa Waislamu wanaishi katika nchi ya Kiislamu kwa heshima na adabu, wanakwenda makanisani na mahekaluni na wapi kwa heshima na adabu, hawavurugi dini yenu, wanaishi kwa kuheshimu na wao wanatekeleza yao. Ahlu dhimma la yukallafuna ma la yutiquna, wasibebeshwe wasio ya mudu, wasifanyishwe kazi za kishenzi, japokuwa ni wa dini nyingine, wao ni raia, wana haki katika nchi hii. Fa inna ma tuhibbunahu minhum, fa inna ma tajibunahu minhum, hakika mnayoyapata kutoka kwao, maunatun lakum, ni msaada kwenu, ala aduwikum, kwa maadui zenu, kwa sababu wakikaa na nyinyi vizuri itakuwa maadui zenu hawezi kuwatumia wale kupata siri zenu, watakupendeni nyinyi. Kaeni nao vizuri watu wa dini nyingine ndani ya nchi yenu, wafanye ibada zao sasa, pasiwe na malalamiko. Tizama demokrasia ya hali ya juu. Faqala ya ghulam uktub li ahli dhimmati bi alla yukallafu ma la yutiquna, ewe kijana andika watu wa dini nyingine wasilazimishwe mambo wasio ya mudu. Alafu akamwambia hal min hajatin ghairiha ya aba Muhammad, kuna mahitaji mengine aba Muhammad? Qala na'am, kaambia ndio yapo. Sikiliza jamaa, ana orodha ya mambo. La mwisho anaambia ittaqillaha fi nafsika ya amira almu'minin, mche Mungu wewe mwenyewe kwanza, usijione mkubwa ukafikiri unafanya kila kitu. Mkubwa yote ni Mungu, mwogope Mungu. Kuna mambo yanasemwa kuhusu wewe, tahadhari. Ittaqillaha fi nafsika, mche Mungu ndani nafsi yako ya amira almu'minin. Wa'lam annaka khuliqta wahdaka, nafahamu kwamba ulipoumbwa uliumbwa peke yako. Watamutu wahdaka, na utakapokufa utakufa peke yako. Watuhsharu wahdaka, na utakapofufuliwa utafufuliwa peke yako. Wapambe wasikubabaishe, jitathmini we mwenyewe binafsi. Tunao watu wa kuambia viongozi wetu mambo haya siku hizi, mimi naona tabu kidogo. Tunao haya, inshallah tuwe nao. Watuhasabu wahdaka, na utahesabiwa peke yako. Wala wallahi maaka mimman tara ahadun, na ninaapa kwa Mungu hutakuwa na yoyote katika unaoona hivi sasa. Siku ya kuhesabiwa kila mmoja atakukimbia. Wasikubabaishe hao, jitakase kwa ajili ya Allah. Fa akabba Hisham, akaporomoka Hisham, yankutu fil ardhi, anagaragara ardhini, wa huwa yabki, na analia.
Maneno mazito kweli kweli kaambiwa. Faqama Ata, akanyanyuka Ata kwenda zake, wala hamuokoti, mwache yamsumbue. Anasema aliyefuata naye, faqumtu ma'ahu, na mimi nikanyanyuka naye tukaondoka Chalega. Falamma sirna inda albabi, tulipofika mlangoni, idha rajulun, mara kuna mtu kad tabi'ahu, kamfata huyo Ata kutoka kule kwa bwana mkubwa, bikisi na mfuko, la adri ma fihi, sijui ndani mna nini. Waqala lahu, akamwambia, inna amira almu'minina ba'atha laka bihadha, kiongozi wa Islamu yule kwa kigaragara kule kanipa mfuko nikuletee hapa huu mfuko. Faqala, akasema haihata, wapi, mimi si mtu wa hayo, mimi sijafuata mfuko hapa. Wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin, na sikuombeni chochote katika jambo hili cha ujira, ujira wangu uko kwa Mola wa ulimwengu tu. Mfuko unaachika huyu jamani. Fa wallahi innahu dakhala ala al-khalifa, ana hapa msimulizi na hapa kwa Mungu, huyu Ata aliingia kwa yule khalifa, wa kharaja min indi, na akatoka kwake, walam yashrab qatrata ma'in, hakunywa hata tone la maji, achilia mbali kupokea ule mfuko kwenye zawadi. Nimekuja kutoa nasaha, nakuja na naondoka kama nilivyokuja, sijajia chochote, sina shida tone la maji wala mfuko wa sarafu. Hebu tuseme rahimahullah ya akhi, rahimahullah, mfano mkubwa sana we, hizi daraja kuzifikia, tusogee sogee japo nusu mfuko chukua, lakini usichukue kamili eh? Kazidi eh? Japo tone la maji kunywa usimalize glasi, lakini Allah Allah Allah. Wa ba'du, na baada ya simulizi hili, faqad umira Ata ibn Abi Rabah hatta balagha mi'ata am, amepewa umri na Mwenyezi Mungu ya Ata ibn Rabah mpaka akafika miaka 100. Yule Hishamu bin Abdul Malik kafa, sijui kafa, wamekuja wamemkuta, wameondoka wamemwacha. Unafahamu hiyo? Wamekuja wamemkuta, wameondoka wamemwacha. Mzee anadunda, wala hana tabu yoyote. Hiyo vipande vya mihogo kwa chai ya rangi vile msukuma. Nyie kule ni makuku, mabiriani, hata wasiwasi hana. Mia malaaha, kaijaza karne hiyo ya miaka 100 bil ilmi wal amali, kaijaza elimu na vitendo vyema tu, elimu na vitendo vyema tu. Wa atraaha, na akaiimarisha bilbirri, kwa wema, wa taqwa, na ucha Mungu. Kafanya wema kadiri alivyoweza na ucha Mungu kadiri alivyoweza. Haya, narudia, wa baadu, na baada hayo, faqad umira, hakika amepewa umri Ata ibn Abi Rabah hatta balagha mi'ata amin, mpaka akafika miaka 100. Malaaha, kaijaza miaka 100 hiyo bil ilmi, kwa elimu, wal amal, na vitendo. Wa taraaha bil birri, na akaiongezea kwa wema, wa taqwa, na ucha Mungu. Wazakaha, na akaitakasa bizahadati, kwa kupanyongo dunia, bima fi aidi nasi, katika kile kilicho ndani ya mikono ya watu, waraghbati, na kujipendekeza, bima inda Allahi, kwa kile ambacho anacho Mwenyezi Mungu. Falamma atahu yaqinu, basi kilipomfikia kifo, ulipomfikia uhakika, manake kifo, wajadahu, kifo hicho kikamkuta yeye maskini ya Mungu, khafifa alhimli, mwepesi wa mizigo, min athqali dunia, katika mizigo ya dunia. Hadai, hadaiwi, hana mzigo wa mtu yoyote, hakuna mtu mwenye malalamiko dhidi yake, wala yeye hakuna mtu anayemlalamikia. Hana kesi aliyoshtaki wala kesi aliyoshtakiwa. Mwepesi anaondoka, mizigo ya dunia yote hii haimshughulishi. Kathira zadi, mwingi wa matumizi, min amali al-akhirah, katika vitendo vya akhira. Huko akhira anakokwenda ana mathawabu kemkem, ndio matumizi ya huko. Akaunti yake ya akhira imejaa nene, imevimba, duniani hana kitu. Wa maahu, pamoja naye, fauka dhalika, zaidi ya yote hayo, 70 hajja, anazo hija 70, kahiji mara 70, kenda hija mara 70. Si alikuwa pale Maka mwalimu? Kwa hivyo kila msimu yumo, kila msimu yumo, kuliko kondakta kwenye daladala. So kila trip yumo. Hija 70.
Ndani ya umri wa miaka 100 kahiji mara 70. Si mchezo. Waqafa khilalaha, amesimama kati ya hizo hija 70, 70 maratan, mara 70 ala Arafati. Kasimama wima kwenye Arafa mara ngapi? 70. Wa huwa yasalu Allah, naye anamuomba Mungu Taala ridhahu wal janna, ridha yake na pepo. Allahumma inni asaluka ridhaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Dua maarufu sana inayosomwa Arafat pale. Allahumma inni asaluka ridhaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Kaomba mara zote hizo. Wa yastaidhu bihi, na anajikinga kwa Mwenyezi Mungu min sakhatihi wan nar, na hasira zake na moto. Mtu namna hii tutamweza kweli si? Mwenyezi Mungu atujalie inshallah, atualike peponi tu tukamtembelee huyo Ata bin Abi Rabah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.